Nadhani kuja kushuhudia mageuzi ya mziki wa live kupitia mziki wa Zenji Flavor. Yaani sisi sasa tunakuja kufanya mziki wa Zenji Flavor kwenda live na international na kupigika kokote pale duniani. Kwa hiyo hicho watu ndio wakitegemea leo kukiona. Nadhani listening party watu walisikiliza audio zake tu, lakini sasa leo wanaenda kumuona Brain Boy akiwa live na akiwa na vitu adimu ambavyo wao hawajawahi kuvitegemea kwa maana anaweza akavifanya, ambavyo vimefanywa na manguli wa mziki wa Zanzibar. Kwa hiyo yeye sasa anaenda kutetea lile taji la mziki wa Zanzibar vizuri sana. Nadhani wametoka wengi kutoka, sisi tuna timu kubwa hapa na Dar es Salaam, ndio maana kama mimi vile vile nipo mmoja katika uongozi, mtu mmoja ambaye namsimamia vile vile Beka Title. Kwa hiyo nishasimamia project nyingi za Beka Title. Kwa hiyo ni family wao, wametoka wasanii wengi kutoka Zanzibar, wapo Difresh, yupo Mchicha, umeona kuna wasanii wengine wanakuja baadaye. Kwa hiyo nadhani wasanii ambao ni family kutoka Dar es Salaam nao waliona waliunge mkono, watakuwepo. Hajakuwepo tu Chidi Benz, nadhani kwa sababu ya vitu viwili vitatu havijakaa sawa, lakini ametubless kaka yetu na alitakiwa kuwepo. Kwa hiyo nadhani tuna mahusiano mazuri na wasanii wa bara, kwa hiyo na wao wanajua nini tunakifanya na potential yetu, ndio maana wapo hapo. Wapo ma legend kina Baby J, umeona, wapo ma legend wengine, umeona, hatukuweza kualika watu wote, umeona, lakini tumewalika wale watu ambao tupo nao karibu, familia, lakini sisi tupo na mahusiano na muziki wote wa Zanzibar vizuri. Kwa hiyo mtu yote anaweza kutusupport na vile vile anaweza akaja kushow love. Nadhani hii ni uendelevu. Hii leo ni tuna launch, lakini tutafanya show sehemu tofauti tofauti, wakaribia wakisikia kokote kuna The Return of Zenji Flavor Tour.
Mimi ni mdau wa sanaa ya Zanzibar ikiwemo muziki, lakini pia The Brain ni kijana wangu, amepita kwenye mikono yangu. Kumbuka mimi nilikuwa jaji kwenye B Talent misimu yote na ametokea pale.
Yeah. Akawa mshindi wa tatu kule.
The Brain wakati anakuja kushiriki mashindano ya B Talent season 1 alikuwa anaimba hip hop. Mimi ndo ambaye nilimwambia kwamba muziki huo huwezi ukatusua. Badilisha muziki, rudi imba muziki wa nyumbani. Tumia vionjo vya nyumbani. Alifanyia kazi msimu wa pili akabadilika na akafanya vizuri, akafika nafasi ya tatu. Na niliona kwamba ni kipaji ambacho kama kikiendelezwa basi Zanzibar tutakuja kujivunia. Stone Town kwa kuwa ndo walikuwa waandaaji wa ile B Talent, Mashi akamchukua na kijana leo hii amekuwa, tunakuja kumtoa mwali hapa. So kwangu mimi ni faraja kubwa kuona kwamba mawazo ambayo niliyapandikiza kichwani mwa The Brain leo hii yanakuja kufanya kitu kikubwa katika muziki wa Zanzibar. Sanaa inakuwa, na kukua kwa sanaa inahitaji uwekezaji. Stone Town wamewekeza katika watu ambao wako makini na sanaa yao, wameifanya sanaa kuwa ni kazi kweli kweli. Kwa Zanzibar hii ukiondoa Stone Town sijui mwingine nani, lakini naona uwekezaji ambao Stone Town wanawekeza katika sanaa ya Zanzibar. Kumbuka Stone Town leo hii tuna DJ Hijabu ametoka pale Stone Town. So watu wengi, Zenji Boy yuko pale, Mashi mwenyewe.
Kuna Zenji Boy, DJ Walidi.
So watu wengi wametoka pale wenye fani tofauti tofauti. Mimi naiheshimu sana Stone Town Record, na huwa hawana jambo dogo, huwa hawabahatishi. Yes.
Maandalizi ni mazuri kulingana na vile ambavyo tulikuwa mwanzo na sasa hivi kuna mabadiliko kidogo. Tunaona launch kama hii ya EP, watu wameitika fresh, ndani kumependeza, support imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni jambo la kheri sana, na ndo sanaa inavyotaka, mshirikiane kwenye kupush baadhi ya mambo ili vitu viende, no matter mtu anaweka investment kwa kiasi gani, lakini kama mpeani support is nothing. Lazima tusapotiane. Tumezama kidogo. Tunahitaji movement za aina hizi zilizokuwa nyingi kama ambavyo sisi tumefanya, Mashi anafanya, and the same pia na kwa watu wengine. Kila mtu ambaye anaona ana nafasi ya kufanya kitu kwa ajili ya huu muziki afanye, ili mradi turudi katika ile piki yetu ambayo tulikuwa mwanzo, kwa sababu ukiuhalisia tuko down kidogo tofauti na zamani. Zamani media zilikuwa chache, lakini wasanii walikuwa wengi na wanasikika. Sasa hivi media zimekuwa nyingi, lakini wasanii hawasikiki sana. Kwa hiyo lazima tuweke nguvu turudi katika level yetu. Na jambo zuri ni kwamba tuliokuwa wengi ambao tulikuwepo toka kizazi hicho cha kina Iberi nani, Bado tupo hai, Mungu ametupa uhai mrefu, tunaishi. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kurudi pale tulipotoka. Kwa nini asiweze? Unajua kuna vitu ambavyo sisi tunatakiwa kuvifocus kwenye haya mambo yetu. Return of Zenji Flavor, alichokiangalia yeye ni nini kimepotea kwenye huo mziki. Wasanii tulikuwa zamani wakifanya show pale Ngome Kongwe, Mada Squad, sijui nani, kiingilio 2000 3000, watu wanaingia wanajaa. Si umenielewa eh? Sasa tunataka aina ile. The Brain naye siku aseme bana, mimi nina show somewhere ya Kiwengwa paje au hata town hapa sijui Entebbe wapi, watu waje kumsikiliza na kuangalia kile ambacho anakifanya. Hicho ndio ninachokitaka, maana tukisha kurudi pale ni tayari Zenji Flavor imerudi. Kwa hiyo kama Masha atatengeneza strategy mzuri ya namna ya kumanage msanii wake na akawa akafanikiwa watu kulipa kiingilio kwa ajili ya msanii wake, maanake tayari hapo mziki wa Zenji Flavor umerudi, tofauti na sasa hivi wasanii wengi tunaona wanaandaa event alafu mwisho wa siku wadau ndo tunakuwa wengi kuliko mashabiki, yani sisi marafiki zake. Sasa tutaki aina ya aina hiyo, tunataka mashabiki ndo wawepo. Kwa hiyo kama The Brain ana management itaweza kufanikisha kumrudisha pale, tayari anaweza, kwa sababu hata hao walioweza wengi wasanii, hata kina Saina Jokado wanakuja Jupiter, sio walikuwa wanaonekana ni wasanii wa kawaida, lakini baadaye wakapewa nafasi wakasikilizwa, wameenda, sio? The Brain pia anaweza. Mimi naamini kwa 100%, sio The Brain tu. Yoyote yule ambaye atakuwa ana vision mzuri ya kile ambacho anakitengeneza kwenye mziki wake, anaenda tu. Maisha hayaangalii wapi tulipotoka ili tufanikiwe. Naangaliwa wapi tulipo sasa na wapi tunaenda. Wao walifanya kwa nafasi yao. Siwezi kusema eti Shaka Zulu akiwepo hapa ndo Zenji Flavor itarudi, no. Au siwezi kusema Shaka Zulu akitoa nyimbo ndo Zenji Flavor itarudi. Kurudi kwa mziki wa Zenji Flavor ni kutengeneza ile market ya nyumbani ambayo itawapa value wasanii. Mimi huwa nakuwa na mitazamo tofauti sana. Actually kwa asilimia kubwa huwa nashiriki sana kwenye kutengeneza hivi vyama. Chama cha wasanii wa muziki wa kizazi kipya, kwenye wale wasanii waanzilishi na mimi nimo. Na ndo tuliotengeneza ile katiba. Chama cha wasanii wa filamu katika mabadiliko ya katiba ambayo yanafanyika, mimi pia ni mjumbe sehemu ambao wanatengeneza wanairatibu kufanya mabadiliko ya ile katiba, kwa sababu mimi ni mwanachama pia. Sasa kitu kizuri ni kwamba tunapoenda kwenye shirikisho, kuwa na shirikisho ni hatua moja na kufanikiwa kwenye kazi zenu ni hatua nyingine, kwa sababu shirikisho inahitaji rasilimali watu ambao ni sisi wasanii. Kwa hiyo sisi kama hatutokuwa na tuseme na nini na mwelekeo mzuri kwenye sanaa yetu, hata tuwe tuna shirikisho, it's nothing. Lakini cha kwanza tunapokuwa kwenye shirikisho iwe ni sehemu ya kuwahamasisha wasanii. Zanzibar tunasema kushajiisha, kuwashajiisha wasanii kufanya kazi kulingana na aina ya watu ambao tunao sasa hivi.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.